Kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Ujambo mpenzi msikilizaji wa redio Kijamii Kivu popote pale ulipo, ni kwamba matumaini yangu makubwa uko mzima wa afya na wakati kama na huu uko kando kando ya redio yako ili kuweza kusikiliza matangazo yetu, na ukaribisha kuweza kusikiliza uchambuzi wetu wa habari ambao unagubikwa na habari muhimu leo hii, uchambuzi wa habari toka waandishi wetu mbalimbali, makala michezo na burudani pamoja na habari za kitaifa. Msomaji wako wa siku ni Omari Makelele Ozile, upande wa pili na Sadio kijana Antoine Malashi. Nasema karibu na tuambatane kwa pamoja mwanzo hadi tamati. Kabla ya kuingia kwa undani wa uchambuzi wetu wa habari za siku ya leo, nampisha mwenzangu Nikodem Kashindi kwa kuweza kutupatia habari muhimu leo hii.
Nasema asante Omar Makelele Ozile. Ni kwamba katika ukurasa wa habari muhimu tufungue pazia na habari za hapa nyumbani Baraka, ambako jeshi la taifa FARDC ndani ya mji wa Baraka limefaulu kuwashika watuhumiwa majambazi wawili wakiwa na silaha tatu aina ya AK-47 katika kata la Bandro usiku wa kuamkia Alhamisi ya tariki 14 Mechi mwaka wa 2024 katika mji wa Baraka. Tukiwa katika mji huu ni kwamba muungano wa mashirika ya uchukuzi wa watu pamoja na mizigo mjini Baraka, Siate kwa ufupi katika Kifaransa, imekamilisha siku mbili bila kazi za uchukuzi Ijumaa na Jumamosi ya tariki 16 Mechi mwaka huu 2024 ndani ya mji wa Baraka kwa lengo la kupinga uwepo wa kituo kilichowekwa na askari polisi wa usalama wa barabarani Pakatanga katika mji huu wa Baraka. Habari zetu muhimu zitaelekea pia huko Lubumbashi. Ni kwamba askari polisi wa barabarani wanatuhumu madereva wa vyombo vya uchukuzi wa watu pamoja na mizigo kuwa chanzo cha ajali nyingi za barabarani ambazo zinatokeza maafa mengi kati ya kiutu katika sehemu mbalimbali za mkoa huo wa Haut-Katanga. Hivyo ni baada ya kuripotiwa kwa ajali nyingi ambayo nyingine hivi karibuni imeripotiwa tariki 11 mwezi na mwaka tunao, na hivyo kusababisha watu 25 kufariki papo hapo huku wengine 18 wakiwa wamejeruhiwa. Ripoti ya mwenzetu wa Kilongo Itele Espoir kutoka Lubumbashi bila shaka itakuwa na mengi ya kuangazia katika uchambuzi huu. Na mwishowe ni huko Kinshasa, mji mkuu wa DRC, ambako mbunge wa taifa mchaguliwa wa tarafa ya Masisi jimboni Kivu Kaskazini, Mheshimiwa Edouard Mwangachuchu ameomba kwa mahakama kuu ya utenguzi mjini Kinshasa kumpa uhuru kwa muda kutokana na hali yake ya kiafya kuzofika ndani ya jela ambamo anapatikana kwa sasa, ambako amehukumiwa kuwa na ushirikiano na waasi wa M23. Nadhani ni hayo tu kama habari muhimu. Omari Makelele Ozil.
Asante sana Nikodem Kashindi kwa habari hiyo muhimu. Kwa sasa tuangazie uchambuzi wa habari kwa kina, tukianzia katika mji wa Baraka. Ni kwamba pesa, mikrofoni mbili pamoja na vitu vingine vya samani kupelekwa. Hayo ndiyo matokeo ya kitendo cha wizi kilichoendeshwa na watu ambao bado kujulikana mpaka sasa usiku wa Jumatano kuamkia Alhamisi ya wiki tunao tariki 14 Machi 2024 ndani ya kata la Kalinga Acholongo mjini Baraka. Akizungumza na Radio Kivu, Bwana Bubasha Asukulu Pouvoir, kapita wa kata hilo, amesema kuwa ilikuwa majira ya usiku ndipo watu hao walivunja ofisi ya kanisa la Seresh na kuchukua vitu vyote vilivyokuwa ndani kama alivyoeleza.
Katika kartie yetu ya Kalinga Sud kulingia wa mwizi katika aveni yangu, aveni tunaita Maungu, kwenye kanisa la Seresh. Walingia kwenye biro wakaiba chargeur moya, kulikuwa agrafeuse mbili, kulikuwa costume moya, Kulikuwa so mbili, kulikuwa 20,000 francs yenye ilikuwa mu Bible, kulikuwa grafez na tampo. Hivyo ni vitu ambavyo viliibiwa katika usiku wa leo. Sisi tumekuja kufika kugundua mambo kama na haya yamepitika kwenye usiku, tukayagundua, tumeyaona hizi saa za asubuhi tu ndio tulikuja kuona biro imekwisha funguliwa tayari. Bo hapa kwenye kitu kingine ambacho kuko mikrofoni mbili na walivunja tu mlango wakafose na wakaingia, na njoo mambo yenye ilipitika. Tuliona tena kwenye mire ya nyumba wanaandika Fazili, wanaacha kamba mbili ndani na wanaacha wanatapika kwenye hiyo ofisi. Hiyo ni alama mshangao sana tunayo. Sisi tunaomba vitengo husika kwa kufanya security ya mzuri kwa ajili ya nchi wetu, na labda kunaweza kuwa watu ambao wanaweza ona watu wenye wanaenda wanauzisha vitu kama na hivyo, ni lazima wawashike na waje haraka kuripotia kwa vitengo husika. Hiyo kabisa inaweza kuwa ni ombi letu la muhimu kwa ajili ya serikali letu.
Tukiwa tu katika mji wa Baraka ni kwamba muungano wa mashirika ya uchukuzi mjini Baraka SIAT imekamilisha siku bila kazi upande wa uchukuzi Ijumaa na siku ya Jumamosi tarehe 16 Machi 2024 ndani ya mji wa Baraka kwa lengo la kupinga uwepo wa kituo kilichowekwa na askari polisi wa usalama barabarani Pakatanga. Akizungumza na redio yako Bwana Mkunji Elisha Lesimple, coordinator wa AC Promoveteski jimboni Kivu Kusini, amesema kuwa siku hizo mbili zimepangwa kwa ajili ya kutafuta haki ya wachukuzi na ni vyema kila mchukuzi atekeleze kama alivyoeleza.
Mimi kama vile coordinator wa shirika la SEPRO jimboni Kivu ya Kusini, nataka kwa siku ya leo kuja kusisitiza kwa wanamemba wote wa transporteur wa magari, pikipiki, bajaji ya kwamba kulingana na decision ambayo ilikamatiwa na SIAT ya siku mbili bila kazi, ambayo iko na objectif moja ya kudeklare post yenye iliwekwa kimagendo pale Katanga iweze kuondolewa, poste de contrôle ya PCR. Na objectif ya pili ni kulomba poste de regulation mbili zenye ziko mcentre ville ya Baraka ziache kulipisha pesa ili zifanye kazi yao ya kureguler circulation. Napenda kusema kwamba ile action citoyenne ya 2 jours sans circulation lazima itekelezwe na kila transporteur bila exception, kwa transporteur hata umoja muvile ya Baraka. Muvile ya Baraka hiyo siku ya tano kuanza asubuhi 6h hakutakuwa circulation ya chombo chochote kile cha barabara. Nafikiri wa transporteur wote wananifata kama vile coordinator wa kwao, na hakutakuwa entrée wala sortie ya chombo chochote kile tofauti na ambulance za mahopitali ndo zenye zinaweza kusirikile muvile ya Baraka. Tofauti na hizo ambulance hakuna chombo kingine. Nataka kuambia watu kwamba sisi ni raia na tuko katika nchi ya kidemokrasia ambapo pouvoir inapanwa na raia na ni raia wanakuwa tena na mamlaka ya kuondoa, ya kunyang'anya pouvoir ambao wamepana kwa mtu. Ina maana ni pouvoir du peuple par le peuple, na peuple haijawahi kushindwa hata siku moja. Kwa sasa muvile ya Baraka na tarafa la Fizi ni pikipiki ndo zinakuwa zinachukua nafasi ya magari. Alors hatuwezi penda kukue mavizuizi vya maobstacle mingi sana juu ya mapikipiki zenye kwa sasa ndo zinasaidia raia wa Fizi kuleta vitu ambavyo vinasaidia kwa chakula na mambo mengine. Transporteur wote waweke pikipiki zao chini, waweke magari zao chini. Kesho hakuna circulation ya chombo. Bajaji, hakuna bajaji ya kutembea, zote zikuwe chini.
Hata hivyo, upande wake mwenyekiti wa shirika la raia katika mji wa Baraka Bwana Albert Tunda Maisha ametaja kusapoti hatua hiyo, kwani raia nao ni wahanga kama alivyoeleza.
Mambo ya polisi ya barabara imeshasumbua watu muda mrefu. Kama vile shirika raia hapa karibuni tumeandika, tumesema juu ya posti ambayo imetiliwa pale Katanga na imetoka baadaye tena imetiliwa kimabavu bila kuheshimu sheria, bila kuheshimu mipango. Sasa hiyo ni hasara, hiyo ni hasara. Watu ambao wananyanyaswa ni waraia, hatuwezi bakia macho. Kuna watransporter waraia wanabebwa kwa sababu ile kidogo ambao wanapana mazingira isiyokuwa sawa inapandisha bei meme kwa wale ambao wanabebewa, kwa sababu sisi tumeapuye wa transporter ambao kutakuwa circulation kuhusu kusafiri na kuomba viongozi waingililie kati. Tunaomba na wa député na gouvernement provincial ili mambo ya polisi ya roulage ipate suluhisho. Sio tu tatizo ya poste ya Katanga, inaomba sasa tutafute suluhisho ya Fizi mzima, kwa sababu Fizi inakamatiwa kama vile poubelle ya makosa yote na tracasserie yote. Na kwa hiyo tunaomba komanda wa PCR, tunaomba commissaire territorial wa polisi angalie kwa mapema na kwa utaratibu, atoe poste yake ambayo ametia Katanga bila kutafuta mambo mengine Kwa sababu inawezekana kuna mambo mengine ambayo yanatafutiwa na iko ya kawaida. Tunahitaji amani. Baraka ni eneo ambayo kwa leo kuna mambo mingi ya inainsekirize jiji na sio kwenda naongeze mambo mengine ambayo ya kuletaleta fujo mwingine. Hiyo ndio kwa sababu tunasema tuko derriere wa transporteur na tunaomba wa transporteur wote, wa raia wote waheshimishe bila kuingiza pikipiki, gari au kinga mubarabara, ili ulimwengu na Kongo mzima waelewe kwamba polisi ya barabara inaendelea kutracasser Baraka.
Jeshi la taifa FARDC ndani ya muji wa Baraka limefaulu kuwashika washtumiwa majambazi wawili wakiwa na silaha tatu aina ya AK47 katika kata la Baro usiku wa kuamkia Alhamisi ya wiki tunayo ya tariki 14 Machi 2024. Uthibitisho huo ni wake Kanali Banza Lukata Gabriel, kamanda wa askari jeshi la taifa FARDC ndani ya muji wa Baraka, ambaye amesema kuwa ilikuwa majira ya usiku wakati wahalifu hao walikuwa wanataka kuendesha vitendo vya uporaji, ndipo jeshi la taifa za kuwazingira mpaka kuwanasa. Kanali Banza Gabriel Lukata.
Hapa tuna wawili tulisha bana na tuna na silaha tatu yenye tulisha récupérer. Mmoja alikuwa na silaha mbili, mmoja alikuwa na silaha moja, na wote wanakutaniwa kungambo ya quartier Bandro, ngambo ya Madame. Walitafuta kuendesha vitendo ya uporaji, service ya sécurité ilienda haraka ikawagunia. Hatua inafuata ni hatua tu ya justice ifanye kazi, na ndio hatua ya mwisho. Ni forsa zetu, hakuna raia hata moja alichangia, ni forsa zetu. Mwito wangu naita kwa raia wafanye nguvu yote na tutumike mkono kwa mkono, tuone gisi ya kuendelesha na kumaintenir usalama katika vile ya Baraka na kando kando.
Koordineta wa shirika la waendesha pikipiki wa masafa marefu Amiski Msambia wa Malungu Sajo amesema kutokana na vitendo vya unyanyasaji ambavyo vinaendeshwa na vitengo mbalimbali vya serikali barabarani, hatimaye shirika hilo limeomba wanamemba wao kuhudhuria kikao ambacho kitafanyika siku ya Jumamosi ya tariki 16 Machi 2024 maeneo ya Fizi Center. Akizungumza na Radio Kivu, koordineta huyo ametaja kuwa ni siku za kutosha wanamemba wao wananyanyaswa barabarani na muda umefika sasa wa kujikomboa. Huyo ameomba wanamemba kufika wengi kwenye kikao hicho kama alivyoeleza.
Ni malalamiko mengi ambayo tumeshapokea toka kwa wanamemba wetu. Kufatana na hayo malalamiko ambayo tracasserie zinaendelea mubarabara mu territoire ya Fizi na vile ya Baraka, tulipenda kubambia que samedi tuko na réunion ya kabambi ambayo tunakwenda kufanya Fizi, ya ambayo itakusanisha wa responsable wote wa transporteur ambao wanatumika mu ville ya Baraka na territoire ya Fizi, na hiyo itaturuhusu sisi kuweza kutosha barua ambayo itadénoncer kile matracasseries zote ambazo zitafanyika. Donc wakati huu tunapenda tulibérer Fizi sasa kama tulivyofanya hapo nyuma, malgré bikupata suluhisho, mais nawaza kwa tour hii bitapata suluhisho kwa sababu tracasseries ziko mingi na wamembre wanaendelea kuteseka. Kwa hiyo tunawaambia kama à partir ya lundi kuko lettre ambayo tutaandika ya kudénoncer vyote vyenye viko vinaendelea kufanyika mu barabara ambavyo havifurahishi wanamemba wetu. Mfano kwa sasa tuko na habari mpya ambayo taxes zinapandishwa juu ya membre atoshe moto ya mupya Makonani Uvira afike nayo Fizi, inakuwa problème ya kabambi pale kukamba ya Makobola. Tutatoucher kuanzia service za maETD, tutatoucher PCR, tutatoucher na basoda, donc tracasserie zote en général zenye ziko mu territoire ya Fizi na vile Baraka ndo tutakwenda kufanyia kazi kwa ajili ya kujiokoa kwa wakati huu. Donc wale wote wanajua kibako wanatracasser wa transporteur mu barabara, donc ile itafanyika kwa ajili yao, haitalenga service fulani ama italenga couche fulani, donc italenga wale bote wako na tracasser ba membre mu territoire na vile Baraka. Donc ni muda sasa wa transporteur kujikomboa, puisque tulishachoka na mambo ambayo yanafanyika mu territoire ya Fizi na vile ya Baraka. Kikao hicho kitafanyika mu chef-lieu ya territoire.
Upande mwingine, koordineta wa waendesha magari makubwa makubwa Alovetraco ameomba pia wanamemba wao kuhudhuria kikao hicho ili kupata suluhisho ya manyanyaso ambayo wanakutana nayo barabarani kama alivyoeleza Bwana Elonga Makulanda.
Ujumbe ambao niko nayo kuhusu tracasserie inexagérée. Mimi ni kiongozi wa zile gari kubwa kubwa zinatoka Bukavu kwenda Nyange, Salamabila, Alafu watu wangu wanakuwa na shida nyingi sana, wanasufiri ndani ya territoire ya Fizi. Kwa hiyo tuliona kama ina exagere, alafu tunakutana kama ile tracasserie inaomba iishe sasa ndani ya territoire ya Fizi. Inakuwa muda mrefu sana watu wetu wanakuwa tracasses ndani ya territoire ya Fizi, na hivi tunaamua sisi kama viongozi vraiment tutasonga mbele kwa ajili ya kupigania wanamemba wetu wote wa transporteur ndani ya territoire la Fizi na vile ya Baraka. Vraiment tracasserie iko mingi, service zote za leta ndani ya vile abajue magumu tuko nayo, tuko na souffrance balabala, hakuna njia, hakuna hata service mwa fulani isha sema tusaidie basi kwanza watu kwa kidogo wao wanalipaka, tuwasaidie hata kuwafungia hata mashimu, tufanye msaada kwa kuonesha basi kama ile franga na iko inaposha tumika. Na hivi vraiment tunachoka na tunaomba viongozi wote basikie message na baangalie nini yenye watafanya kwa ajili ya malalamiko ya batransporteur ndani ya territoire yetu ya Fizi. Ile kikao inaomba tukue sisi wote kwa sababu vraiment tuko decisif.
Tujielekeze katika mji jirani wa Uvira. Ni kwamba uongozi wa vijana mjini Uvira kupitia mkuu kiongozi wake unaomba vyombo vya usalama kutoa mwangaza juu ya raia wa Rwanda aliyekamatwa kwa siku zilizopita mjini Uvira, kwani swala la usalama linahusu kila mtu. Akizungumza na Radio Kivu, Chako Chango Bon Ane ameonyesha kuwa kuna umuhimu wa kitengo cha upelelezi cha jeshi la taifa FARDC kutoa ripoti ambayo itasaidia raia hasa vijana kusaidia vyombo vya usalama kwa kazi yao ya kila siku kama alivyoeleza.
Kweli kabisa nikwambie kwamba mtu ule anapatikana mpaka sasa kwenye bureau de, na unajua kwamba bureau de ni fasi ambapo wao wanakuwa na mambo yao ya gisi wanaifanyaka. Leo hawatumikai kama vile services zingine, wanatumika polepole, wakichimba kabisa kwenye shina, wajue kwa nini mtu ule amepatikana katika Uvira na alikuwa anaenda wapi. Lakini nikwambie kwamba ule mtu ameonyesha kwamba wazi kwamba alikuwa anaenda Mufizi kufanya kazi zake, na hizo kazi hakuzitaja. Sisi kwetu ni gani kama vile devoir ni kuendelea tu kusukuma bureau de kufanya kazi yake vizuri, lakini pia kutupasha habari, kwa sababu watu wote wana hofu ya vita inayopatikana kwenye nyanda za juu na za kati za Uvira, Fizi na Mwenga. Kweli bureau de iko na namna ya kutumika, ni namna yake. Wao wako na ruhusa ya kuwa na mtu hata mwaka mmoja wakifanya mankete, hata miezi 6, lakini hiyo haitasaidia kitu. Sisi tunasubiria communication yao. Juu wako na service ya communication general iko hapa, wajo wake TD watuambie ule mtu alikuwa anaenda wapi, surtout kwamba makestio ya securite haiko ya kuficha, ni ya kukolabore na raia, juu raia ijue ya quel degré naweza kuchangia kwa usalama na ukolabore na maservice securite ambazo zinafanya kazi kwa ajili ya raia.
Ku niveau ya jeunesse, sensibilisation juu ya kudénoncer watu wabaya imeanza tayari ku niveau ya Uvira, président.
Anakwambia hiyo kazi ya kudenonse watu wabaya tunaifanya kila siku, kila siku tunaifanyaga, lakini cha maana ni kwamba sisi kwetu ni kuhimiza kwamba iwe tabia kila siku, iwe tabia kila saa, iwe tabia ya mtu kujikatalia kukolabore na magrupe arme, hiyo tabia ya kuambia kijana wa Uvira kwamba hakuna vile mbili, hakuna nchi mbili, tupende nchi ya Kongo, tuitumikie na hiyo pia itusaidie katika maendeleo na mambo mengine. Hapo itakuwa tunaenda vizuri sana.
Hivi sasa kwa wale wapendelevu wa habari za michezo na burudani ni leo mwenzetu Safari Alimasi ndiye ambaye ametuandalia habari za michezo. Karibu.
Asante sana mwenzangu Omar Makelele Ozil kwa kunipa fursa kuwaletea wasikilizaji wetu habari za michezo. Na kwenye habari za michezo tutaanzia na huko katika nchi ya Tanzania na taarifa isemazo kuwa wachezaji wa klabu ya Simba Kibu Dennis na Mzamiru Yasin wametozwa faini ya shilingi milioni 1 za Kitanzania kwa kila mmoja kwa kosa la kuonekana wakiondoa taulo la mlinda mlango wa klabu ya Coastal Union Ley Matampi lililokuwa limewekwa pembeni ya mlango wakati wa mchezo wao dhidi ya Coastal Union ukiendelea, jambo lililoashiria imani za kishirikina. Na kwenye tetesi za usajili huko Ulaya ni kwamba Chelsea wako tayari kupata ada nzuri ikiwa Bayern Munich itakubali kumuuza kiungo wakati wa Ujerumani Jamal Musiala ambaye anahusishwa na uhamisho wa pauni milioni 80 kutoka kwa wababe wao wa Bundesliga, huku Manchester City na Liverpool wakimtaka mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 21.
Chelsea wamefikia makubaliano ya Brentford kumsajili Bernardo Cueva kuwa kocha wao mpya kuanzia mwishoni mwa msimu huu. Paris Saint-Germain wanatayarisha dau la pauni milioni 80 kumnunua mshambuliaji wa Manchester United na Mwingereza Marco Rashford, na watakuwa tayari kumlipa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 26 takriban pauni 500,000 kwa wiki. PSG pia wanavutiwa na winga wa Liverpool Mkolombia Luis Diaz wa miaka 27 kama mbadala wa mshambuliaji wa timu ya taifa ya Ufaransa Kylian Mbappe mwenye miaka 25 ambaye anatarajiwa kujiunga na Real Madrid. Mwenyekiti wa Chelsea yuko tayari kuwauza washambuliaji wa Ubelgiji Romelu Lukaku mwenye miaka 30 ambaye yuko Roma kwa mkopo na kipa wa Hispania Kepa Arrizabalaga mwenye miaka 29 ambaye yuko kwa mkopo Real Madrid kwa vilabu vya Saudi Pro League majira ya joto katika jaribio la kuongeza pauni milioni 100 kutokana na mauzo ya wachezaji hao. Timu ya Manchester United inazuru vilabu vikubwa zaidi barani Ulaya mapema kabla ya uhamisho wa wachezaji kuanza katika juhudi za kuunda kikosi cha majira ya joto. Beki wa Liverpool Joe Gomez mwenye miaka 26, mshambuliaji wa Brentford Ivan Toney mwenye miaka 27 na kipa wa Rangers Jack mwenye miaka 31 wanatazamiwa kujumuishwa katika kikosi cha England kitakachocheza dhidi ya Brazil na Ubelgiji wakati wa mapumziko ya kimataifa ya Machi. Mwenzangu Makelele Ozil naweka nukta kwenye habari za michezo.
Asante sana Safari Alimasi kwa habari zako hizo za michezo. Msikilizaji, endapo unaona kuja kujiunga nasi, unaendelea kusikiliza uchambuzi wa habari wa Radio Kivu katika mji wa Baraka kupitia masafa ya FM kunako mita benda 93.0.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Hivi sasa tuangazie habari za kitaifa na huko Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni kwamba mbunge wa kitaifa mchaguliwa wa tarafa ya Masisi jimboni Kivu Kaskazini, Mheshimiwa Edouard Mwangachuchu ameomba kwa mahakama kuu ya utenguzi mjini Kinshasa kumpa uhuru wa muda kutokana na hali yake ya afya kuzoofika ndani ya jela ambamo anapatikana kwa kuhukumiwa kuwa na ushirikiano na waasi wa M23. Mwenzetu Baumesadi Francois ametuandalia ripoti ifuatayo.
Mbunge huyo aliwasilisha rufaa yake mnamo tarehe 10 Oktoba 2023 kwenye mahakama ya utenguzi ili kupinga hukumu ya mahakama kuu ya kijeshi iliyomhukumu adhabu ya kifo. Hivyo alikuwa ameomba pia kuachiliwa kwa muda au kuwekwa chini ya kizuizi cha nyumbani au residence surveillée kwa kumruhusu kutafuta matibabu kutokana na kuzoofika kwa hali yake ya afya. Mwakili wake amesema hivi sasa kesi ya Mheshimiwa Edouard Mwangachuchu ipo katika mahakama ya utenguzi. Baada ya kuhukumiwa adhabu ya kifo, alikata rufaa na hivyo tangu Januari 10 Mwangachuchu tayari alithibitisha rufaa yake ya kesi kwa maombi ya uthibitisho. Kwa sasa tunasubiri majibu kutoka kwa mwanasheria mkuu wa serikali katika mahakama hayo ambaye anatakiwa kujibu hoja ya uthibitisho wa rufaa yake juu ya kesi hiyo, amesema wakili wa Mwangachuchu Bwana Tomaga Makolo. Akiendelea na mazungumzo na gazeti la habari la Actualite.cd, wakili huyo aliongeza kuwa mteja wake anatumai kwamba mahakama itachunguza kwanza ombi hili la kumwachilia kwa muda au kumweka katika kifungo cha nyumbani kutokana na hali yake ya afya. Wakati akisubiri ukaguzi wa rufaa ya utenguzi kukamilishwa, Mwangachuchu anaiomba mahakama ya utenguzi kumwachilia kwa muda au kumweka katika kifungo cha nyumbani, alisisitiza wakili huyo. Mwangachuchu ni mbunge wa kitaifa mchaguliwa wa eneo la Masisi jimboni Kivu Kaskazini katika muhula 2018-2023. Hata hivyo, korti kuu ya kikatiba ilitoa uamuzi unaowaidhinisha wabunge wa kitaifa wa 2018 kutoka maeneo ya Masisi, Rutshuru na Kwamouth kuendelea na harakati zao za ubunge katika bunge hili jipya kwa kusubiri kuandaliwa kwa uchaguzi katika maeneo hayo yanayokumbwa na ukosefu wa usalama. Bwana Mwangachuchu alishtakiwa kwa usaliti, kumiliki silaha kinyume cha sheria na kushiriki katika uasi. Mwendesha mashtaka mkuu wa serikali aliomba kifungo cha maisha jela, wakati Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kama chama cha kiraia iliomba fidia ya dola bilioni 10 za Marekani na kupokonywa mamlaka yake ya ubunge. Upande wa utetezi wa mshtakiwa umekuwa ukidai kuwa kesi hii iliandaliwa mapema. Edouard Mwangachuchu alikamatwa mnamo tarehe mosi Machi 2023 mjini Kinshasa na kwa sasa anazuiliwa katika gereza la kijeshi la Ndolo.
Kisha kuachana na habari hizo za kitaifa, tulielekeze huko Kalemie, mji mkuu wa jimbo la Tanganyika. Ni kwamba ofisi ya kupokea makandideti za ugavana wa jimbo la Tanganyika imefungwa rasmi siku ya tatu ya wiki tunayo ya tariki 14 Machi 2024 jimboni humo. Radio Kivu Kalemie, tunajiunga na mwenzetu Olombwe Jije Dokta.
Inakuwa ni makandideti tano ambayo inakuwa inaorozeshwa kwa siku hii kwenye uchaguzi kama na huu, kisha kuondolewa kwa makandideti ingine mbili. Miongoni mwa wagombea hawa magavana wa jimbo la Tanganyika kuna kuweko wanamama wawili. Katika idadi ya wagombea kama hao watano, kuna kuweko watatu wanaokuwa najitegemea wenyewe, na wakati ule wawili wanakuwa chini ya usimamizi wa chama cha kisiasa UDPS Tshisekedi pamoja na muungano wa vyama vya kisiasa 4AC. Katibu mtendaji wa tume huru la uchaguzi jimboni Tanganyika CENI, mwanasheria Francis Shabanza anaeleza.
Kuko bengine balipenda kuchanger bacandidat vice gouverneur ou bien bacandidat gouverneur bakwe batoshe. Tulikuwa na 5 jours na 5 jours ilimalizika jana le 13, na hapa tulienregistre au total 7 candidatures. Mwile 7 candidatures kulikuwa bakandida wawili walijiretirer, banabakia 5. Kwa ile 5 tuko na wamama wawili, tuko na mama Nadine na mama Sophie, ndio wa candidat titulaire gouverneur. Mama Nadine ni candidate wa UDPS, mama Sophie ni candidate wa 4AC. Au ndio walikuwa mu parti regroupement na parti. Au watatu wengine walakia ni ba indépendant. Donc tuko na Monsieur Kabila Mashirika Emmanuel, tuko na Monsieur Kitungwa Muteba Christian na tuko na Monsieur Mwilambwe Lukombe Jean-Paul, bote ni ba indépendant.
Huyu anakuwa anaeleza hatua itakuwa nafuatia kwenye harakati kama na hii.
Hapa tushaomaliza yote, tunatengeneza ni kisi gani ya kutuma madossier Kinshasa ku bureau yetu ya CENI, juu CENI iji réunir juu ya kutosha décision ya kupublier macandidature gani iku recevable na yenye itakuya irrecevable kufatana na sheria yetu ya machaguzi.
Katibu mtendaji wa tume huru la uchaguzi CENI upande wa jimbo la Tanganyika anakuwa naalika kwa muda kama na huo wagombea ambao makandideti yao itakuwa nakubaliwa na ofisi ya tume huru la uchaguzi eneo la kitaifa kujiandaa vema kwa ajili ya uchaguzi kama na huu.
Wamejiprépare kwa étape ile kunakuja, étape inakuya ni ya campagne électorale. Après kuépuiser ma contentieux ya candidature, kwa wenyewe wale watasema ike huyu ashimérite, wanaenda cour d'appel.
Ikumbushwe kwamba kufuatana na kalendari iliyokuwa nafanyiwa mabadiliko ya tume huru la uchaguzi, uchaguzi wa magavana ndani ya majimbo yanayokuwa nahusika na uchaguzi kama na huu unakuwa unapangiwa kufanyika mnamo tarehe 28 Aprili 2024. Nikiripoti kutoka Kalemie kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe Didier Doctor.
Tumalizie uchambuzi huu na huko Kakela, maeneo za Lubumbashi, ni kwamba askari polisi wa barabarani watuhumu madereva wa vyombo vya uchukuzi kuwa chanzo cha ajali nyingi za barabarani ambazo zinatokeza maafa mengi ya kiutu katika sehemu mbalimbali za mkoa wa Haut-Katanga. Hivyo ni baada ya kuripotiwa kwa ajali nyingine iliyosababisha watu 25 kufariki na wengine kujeruhiwa Ijumaa tatu tarehe 11 Machi 2024. Radio Kivu Lubumbashi, tunajiunga na mwenzetu Espoir Kilongo Itel.
Kulingana na msimamizi wa eneo hili ambaye alitoa maelezo haya Jumatano hii Machi 13, mwendo wa kasi kupitia kiasi ungekuwa chanzo kikuu cha ajali hii iliyotokea saa 24 baada ya ile iliyotokea kwenye barabara Sakani ya Kasumbalesa iliyosababisha vifo vya watu 18. Basi hili kubwa la usafiri wa umma lilikuwa na abiria kadhaa ndani yake, lilikuja kutoka Lubumbashi na alikuwa akienda Kolwezi katika jimbo la Lualaba. Walifika kijiji cha Kakila si mbali na la trela lililokuwa likija upande mwingine. Dereva aliyekuwa akiendesha kwa mwendo wa kasi alishindwa kuumudu usukani na kumgonga mwalimu aliyekuwa akitokea shule ya Bungubungu. Gari hilo liliishia kwenye eneo lenye majimaji lililojaa matete. Katika video ambayo imesambaa kwenye mitandao ya kijamii, tunaona kwa upande mmoja baadhi ya abiria wakihangaika kutoka kwenye basi hili lililokuwa limesimama, na kwa upande mwingine baadhi ya wanaume jasiri wakijaribu Kuwaokoa manusura au kuvuta miili ya waliofariki.
Accident inafanyika pa Kapolowe hapa, ingia mumai. Wale batoto munaona pale chini, batoto bashakufa. Mubambe na yeye. Mubambe na yeye, mubambe. Mubambe mbele mwingine yule pale. Mubambe mbele udada Mungu wangu yo. Ni mambo hapa, watoto wanakufa, bantu be mumai mule bela batosha. Ni moto, wale ni batoto. Mtu mwingine yule bela mtosha mule.
Takriban majeruhi 26 walirekodiwa katika ajali hii. Miili ya marehemu ilisafirishwa hadi katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya Dako huko Likasi, kilomita 20 kutoka eneo la mkasa. Kwa upande wa majeruhi, kwa sasa wamelazwa katika hospitali ya rejea ya kituo cha Kapolowe katika sekta ya Lufira. Kulingana na msimamizi wa eneo la Kambove ambalo sekta hii inategemea, kulikuwa na abiria watano ambao walitoroka salama, ni dereva, bibi na watoto wake wawili pamoja na afisa wa polisi. Wakati huo huo, dereva yuko mikononi mwa polisi huko Kambove ili kuchunguza hatua hiyo. Wakati hayo yanajiri, wataalamu wa barabara wameshutumu mwendo wa kasi ambao umesababisha ajali hii.
Tukifata kwa kweli mu statistique ya maajali utaona ni excès de vitesse, na ile excès de vitesse ndio iko ya kwanza kabisa kabisa. Na ni nani mwenyewe analeta excès de vitesse? Ni huyu mtu, sababu akili yake inapunguka, ana minimiser ile maprincipe ya code de la route, anakanyanga mguu kwa accelerateur na vitesse kuna ni mtu yuko conscient na hapa niko nakanyanga napitisha speed yangu inaenda juu, ni mie mtu ndio akili inapaswa kuwa normal, ashushe speed yake. Lakini leo bwana journaliste, sio vile na watu wote ambao waenezi macapacité psychique nécessaire na wengine même macapacité mentale haiko vizuri ya kuconduire, lakini wanatembeza magari na ndio ile inakuwa shida kubwa.
Nikiripoti kutoka Lubumbashi, mimi ni Espoir wa Kilongo Itel kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Ni kupitia ripoti ya mwenzetu Espoir wa Kilongo Itele ndipo nimeweka nukta uchambuzi wetu wa habari na kushukuru msikilizaji ambaye aliweza kunitegea sikio mwanzo hadi tamati, lakini vile vile sitokosa kushukuru jopo nzima waandishi habari wa Radio Kivu walionisaidia kuziandika. Upande wa pili nilisaidiwa na kijana Antoine Malashi. Mimi ni Omar Makelele Ozil, bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.